Haya bwana, kuondoka kwa kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael huenda pia ndo kukawa kuondoka kwa wachezaji wengine, baadhi yao ambao walikuja ama walikuwepo wakati yeye akiwa kocha mkuu wa kikosi hicho. Miongoni mwao mmoja wapo amezungumzia kuhusiana na swala la mkataba wake na kusema kwamba aliamua kuweka kando kwanza na alikuwa akisubiria ligi kuu iweze kumalizika ndipo aweze kuketi meza moja na mabosi wa Yanga. Sasa kuondoka kwa Luc Eymael huenda kukaondoka na wengine ama wengine nao wakaondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Nitakufahamisha hapa ni nani na mambo yakoje, lakini pia wengine wao pia baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi cha Yanga wengine wameweza kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram. Pia unaweza kutufollow Voice Kitaa TV, ni follow mimi kwenye Instagram yangu binafsi pamoja na Twitter pia natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva. Hiyo inasomeka Realboy Eva. Itakuwa ni mpango mzima ukinicheki hapo, na naweza kupiga story nyingine nyingi zaidi na tukafahamishana mengi zaidi. Sasa ninazo taarifa kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao imemalizika ndani ya kikosi cha Yanga, na tayari tumeshaona miongoni mwao ni pamoja na Mohamed Issa Mo Banka ambaye taarifa zinaonyesha kwamba amejiunga na kikosi cha wanalambalamba wa Azam kwa ajili ya kuweza kuitumikia timu hiyo, na ameondoka akiwa mchezaji huru. Maana ni kwamba baada ya mkataba wake kuweza kumalizika, Mohamed Issa Mo Banka, Yanga wakaona kwamba wamwache aondoke zake na ameondoka. Sasa licha ya kuwa imebaki miezi miwili kabla ya mkataba wa kiungo wa Yanga, amzungumzia Mnyarwanda Haruna Niyonzima, ameweka wazi kwamba ameamua kuweza kuweka kando mkataba wake mpya na timu hiyo. Niyonzima anasema kwamba alifanya hivyo kwa kuwa alitaka kwanza wamalize masuala ya ligi kisha ndipo aanze mazungumzo na mabosi wake, huku akiweka wazi kuwa kama ikishindikana basi anaweza kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Niyonzima ambaye alijiunga na Yanga kwenye dirisha dogo la usajili, ambako ni wakati mmoja Niyonzima amekuja na ndo wakati ambao Luc Eymael pia alikuja kwenye dirisha dogo la mwezi Disemba ambalo lilifungwa mwezi Januari kwa mwaka 2020. Na Niyonzima awali alikuwa akiichezea AS Kigali ya kwao nchini Rwanda, na baadaye alisaini mkataba wa kuweza kuitumikia Yanga. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba alisaini miezi 6. Sasa Yanga sijui pia walikuwa na wasiwasi, na anasema kuwa licha ya mkataba wake kwenda kumalizika, lakini kwa sasa ameweka kando kwanza na ameweka pembeni kuhusiana na swala hilo. Na mnukuu ama na nukuu kile ambacho kimeandikwa, mimi ni kama mchezaji, anasema mimi kama mchezaji mkataba wangu unaenda kumalizika hivi karibuni, imebaki miezi miwili tu, lakini siwezi kuzungumzia kwa sasa. Ukiwa mchezaji huwezi kuchagua kambi, ila kwa sasa bado siwezi kuzungumzia masuala ya usajili wangu na mkataba wangu ndani ya Yanga. Mwisho wa kumnukuu Haruna Niyonzima ambaye anatajwa kwamba mkataba wake unakwenda kumalizika ama mkataba wake unaisha baada ya miezi miwili ijayo kuanzia hivi sasa. Na pia mbali na Niyonzima kwamba anamaliza mkataba, wamekuwepo baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa, pia mikataba yao ina malizika sasa. Na kufukuzwa kwa kocha, huenda baadhi yao kama kocha aliwapendekeza, huenda wasiongezee mikataba kwa sababu ya kile ambacho wanakitazamia baada ya kuweza kumleta kocha mpya, kwa sababu wanaweza kuweza kuongezea mikataba wachezaji hao, lakini akaja kocha mpya, na akaona kwamba hapana, hawezi kuweza kuwatumia, alafu ukizingatia tayari watu watakuwa wameshakwisha kula mikataba ama watakuwa tayari wameshakwisha kuweza kuongezewa mikataba mipya. Kwa hiyo nafikiri hilo pia Yanga wanalitazama ama wanatazama kwa umakini mkubwa kuhusiana na hilo ama kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Kwa hiyo huenda baadhi yao tusiwaone kwenye msimu mpya ujao ama msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na ujio pia wa kocha mpya tutarajia ambaye pia atakuja na yeye na ya kwake mapya pamoja na wachezaji wake wapya ambao anaweza kuja kuwaleta ama wale ambao atawapendekeza. Lakini kwa upande wa nahodha msaidizi wa kikosi hicho cha Yanga, namzungumzia Juma Abdul Mnyamani, anasema kwamba kuondoka kwa Luc Eymael kumeumiza kama wachezaji, lakini ameomba uongozi kutafuta kocha mwenye viwango vya kimataifa pamoja na kusajili wachezaji maana ili kuendana na muda uliopo kwa hivi sasa. Yanga ambayo ilitangaza kuweza kumfutilia mbali Luc Eymael kutokana na sauti ambazo zilisambaa ama zilienea kwenye mitandao ya kijamii na kauli hizo ambazo zinatakiwa kuweza kupingwa na kupiga vita ama kuzipiga vita kauli za kibaguzi sana hizi, zile ambazo alizitoa Luc Eymael kwa mashabiki, na kauli hizo ambazo si za kiungwana wala si za kiwanamichezo, na pia nafikiri zinapingana sasa, ama kile ambacho alikizungumza Luki ni kama anakinzana na zile kanuni za FIFA za play fair, lakini pia anapingana na mambo ya mchezo wa kiungwana, lakini pia anapingana na ile sema hapana kwa ubaguzi, say no to racism. Kwa hiyo yeye hivyo vyote alionekana wazi kuweza kupingana navyo baada ya kuweza kutoa kauli hizo ambazo hazikuwa nzuri. Ilikuwa ni tarehe 28 ambako ilikuwa ni tarehe 28 ambako alizungumza Juma Abdul na kusema kwamba anaamini kutokana na muda mchache uliopo itakuwa ngumu kwa wao kuweza kuelewana tena haraka na kocha mpya, hivyo uongozi unapaswa kuweza kumleta kocha mwenye kiwango cha juu sana ambaye hatakuwa na mambo mengi. Na mnukuu hapa Juma Abdul, namzungumzia nahodha msaidizi wa Yanga, anasema kwamba tumesikitika kuondoka kwa Eymael, kwani kama wachezaji tuliishi naye vizuri, na kama unavyojua hata katika familia mkizoeana, mmoja anapoondoka inakuwa ni huzuni. Hata hivyo maisha lazima yaendelee, na naamini uongozi uko kwenye mchakato wa kuweza kumtafuta kocha mpya, maana ukiangalia muda ni mdogo kabla ya kuanza msimu mwingine wa ligi. Kazi itakuwepo, kwani hakuna kitu kigumu kama kubadilishiwa kocha halafu ni muda mfupi kabla ya ligi, inakuwa ni ngumu kuelewana haraka, nikimaanisha kushika falsafa zake. Ndio maana timu inatakiwa kuwa na kocha karibu mwaka mzima, ndiyo inakuwa sawa na kucheza kwa ubora wake. Na kuweza kuongezea kwamba nimesikia Yanga inakwenda kufanyiwa marekebisho ikiwa na maana ya wachezaji wengi wataondoka, na sasa ikiwa wengi wataondoka, ina maana watakuja wengi wapya ambao wataungana na wale wachache watakaobaki kikosini, halafu wanakutana na kocha mpya. Hapo ugumu sasa ndo utakuwepo. Muhimu nachowaomba viongozi watafute kocha mwenye kiwango kikubwa ambaye tutamwelewa kwa muda mfupi, na pia wasajili wachezaji wenye viwango ili timu isiyumbe kama ilivyokuwa msimu uliopita. Naamini kama viongozi uongozi utafanya hivyo, ikiwemo kuongeza wachezaji wenye ubora watakaoshirikiana na wale watakaobaki, basi msimu ujao unaweza kuwa mzuri kwetu. Mwisho wa kumnukuu Juma Abdul Mnyamani, beki msaidizi ama nahodha msaidizi wa kikosi cha Yanga, na yale ambayo Yametokea na yale ambayo yanaendelea kuweza kutokea, kwa sababu bado mengi yataendelea, lakini nafikiri kwangu mimi kwa kipindi hiki sasa na kwa mujibu ambacho pia nimemnukuu Juma Abdul, nafikiri Charles Boniface Mkwasa wangemwacha aendelee tu sasa na timu kama viongozi watawiwa hivyo ama watavutiwa na hilo, wamwache Mkwasa aendelee kuweza kuinoa Yanga kwa wakati huu, waendelee kuweza kujipanga taratibu taratibu, alafu tuone mambo ambavyo yatakwenda. Lakini wamekuwepo makocha mbalimbali ambao wanatajwa kuweza kuchukua nafasi ya kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha Yanga. Big up sana kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up sana kwa Samu Ruben, lakini pia big up sana kwa Wenceslaus Sixmund, lakini pia big up sana kwa Edward Semwenda. Lakini nikukumbushe wakati ukiwa unayaandika maoni yako ama wakati unaandika comment, hakikisha kwamba unazingatia kanuni pamoja na taratibu ambazo tumeziweka kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Hisani Haji, kutakia wakati mwema.
Wape salamu.